Unanisikia uliye kwenye ndoa na wewe ambaye unajiandaa? Ndoa ni wito wa kwenda kutatua matatizo ya mwenzako, sio wewe kwenda kutatuliwa. Sasa sisi tumejipanga, napata mtu wa kutatua matatizo yangu. Hujawahi kuona mabinti anasemeshwa leo, nataka nikuoe kweli, serious? Naambia niko serious kabisa. Jamani, usinitanie. Serious. Oh, sawa, na mimi nakubali. Wanapeana hagi. Lugha imebadilika. My husband to be, my wife to be. Siku hiyo hiyo hawajatoa mahali, hawajatambulisha kokote, hakuna mshenga, mchungaji hajui, wameanza kuitana my to be, my to be. Binti anatoka hapo, wameachana tu kilomita kadhaa, anachukua simu, anasema mume, nilisahau kukwambia kesho nataka kusuka, alafu pia kesho kutwa kuna birthday ya rafiki yangu, sitaki kwenda na magauni ya zamani, alafu kuna ngengengenge, alafu sasa unajiuliza, yani tumeonana leo jioni tu napewa bili ya magauni, birthday, si vitu gani? Unajiuliza, ina maana tusingeonana ndio ungepata wapi? No, umeshatune mindset yake kwamba amepata bank Exim, maendeleo, CRDB, sijui nini bank, amesha fungua account yenye hela. Kwa ndio maana kuna wakati mabinti wananiambiaga, pastor, uniombe nini? Nilikuwa na mchumba alafu ameniacha, tumekaa siku ngapi hivi ameniacha na mikosi, sijui kuna mizimu. Naambia wewe, iache mizimu ya babu zako ipumzike. Wewe ndiye matatizo, kwa sababu hujajua, uliingia kwenye mahusiano bila kujua vichwa vya wanaume. Wanaume tunapenda hela. Ukiziitisha hela zetu unatufukuza. Ukitaka mchumba wako mkae mpaka muoane, punguza mizinga. Punguza mizinga na mabomu.